Mtazamaji wa Kalunduka Online TV, leo na kudondoshea taarifa ama historia ya USM Alger, wapinzani wa Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia, ambao wanakwenda kuumana siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa almaarufu Lupaso. Mabingwa wa Tanzania bara Yanga wanakwenda kukutana timu ya USM Alger ya Algeria kwenye mechi ya fainali ya kombe la shirikisho itakayopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam Jumapili ya wiki hii, na marudiano atakuwa nchini Algeria kwenye uwanja wa Juliet wa 5 Juni 3. Watanzania wengi hawaifahamu vizuri timu hii, japo imeshawahi kucheza mechi mbalimbali za kimataifa. Imetoa ubingwa wa ligi mara 8 huku Yanga ikiizidi kwa kutoa mataji ya nyumbani. Jina kamili la klabu hiyo ni Union Sports de la Madina de Alger, kwa kifupi ndio inatamkwa USM Alger. Klabu hii imeanzishwa mwaka 1937, miaka miwili tu baada ya kuanzishwa kwa Yanga. Ipo kwenye ligi kuu ya Algeria na uwanja wake wa nyumbani ni Omar Hamadi wenye uwezo wa kuingiza watazamaji 17,500. Imeshatoa ubingwa wa ligi kuu nchini mwao mara 8 mpaka sasa, ikiwa ni misimu ya 1962 na 63, 1995 na 96, 2001 na 2002, 2002 na 2003, 2004 na 2005, 2013, 2014, 2015, 2016 na 2018, 2019. Imeshika nafasi ya pili kwenye ligi kuu mara 4 mwaka 1997 mpaka 98, 2001, 2000 mpaka 2001, 2003 mpaka 2004 na 2005 mpaka 2006. Mnamo mwaka 2015 ilifanikiwa kutinga hatua ya fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini kwa bahati mbaya ikafungwa jumla mabao 4-1 na TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ilichapwa mabao 2-1 nyumbani, na ilipokwenda Lubumbashi iliambulia kipigo kingine cha mabao 2-0 na kulikosa kombe hilo, na hayo ndio mafanikio makubwa zaidi ya klabu hiyo. Hakuna asiyemjua mwiba kutoka Tanzania, Mbwana Ali Samatta Popa. Kwenye mechi hizo mbili za fainali USM Alger hawatoweza kumsahau striker wa Kitanzania ambaye ni nahodha wa timu ya taifa Taifa Stars, Mbwana Ali Samatta Popa, ambaye aliwafunga mabao mawili kila mechi akishindilia bao moja. Fainali ya kwanza ilichezwa Oktoba 31, 2015 kwenye uwanja wa Omar Hamadi nchini Algeria, ilishuhudiwa na Watanzania 15,000, USM Alger ikilala mabao 2-1 yaliyofungwa na Rashford Kalaba dakika ya 28 na Mbwana Samatta kwa mkwaju wa penalti dakika 79, huku bao la kufutia machozi likiwekwa ndani ya nyavu na Mohamed Segu dakika moja kabla ya mechi kumalizika. Fainali ya mkondo wa pili ilichezwa kwenye uwanja wa TP Mazembe Lubumbashi DRC Novemba 8, 2015, ikishuhudia USM Alger ikitandikwa mabao 2-0, Samatta akifunga tena bao la mkwaju wa penalti dakika ya 74 na Roger Asale dakika 3 za nyongeza kabla ya pambano kumalizika, hivyo kufungwa jumla ya mabao 4-1. Imeshakutana na Yanga katika michuano ya shirikisho. Fainali hiyo inakwenda kuzikutanisha timu ambazo zimeshawahi kukutana mwaka 2018 kwenye kombe hilo hilo la shirikisho barani Afrika zikiwa kundi D. Mara ya kwanza ilikuwa Mei 6, 2018, USM Alger ikikaribisha Yanga kwenye mechi hiyo. Wenyeji walishinda mabao 4-0 yaliyofungwa na Osama Dalfalu, Faruku Chafai, Abdulrahmani Miziane na Mohamed Zemuochu. Zilikutana tena kwenye mzunguko wa pili Agasti 19, Yanga ya Tanzania ikishinda mabao 2-1. Mabao ya washindi yalifungwa na Deus Kaseke na Heritier Ebenezer Makambo dakika ya 47 ya mtanange huo. USM Alger inakamata nafasi ya 8 kwenye ligi kuu nchini Algeria ikiwa imecheza michezo 20 ikishinda 9, sare 5 na kupoteza jumla ya mechi 6 Imejikusanyia alama 32 kwenye ligi hiyo yenye timu 16 inayoongozwa na kinara CR Belouizdad yenye alama 50 katika msimamo wa ligi kuu nchini Algeria, huku mpinzani wake Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia akiwa tayari ameshaweka kibindoni taji la ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC na kuingia fainali ya Azam Federation. Nasri Dinabi na kikosi chake Djigui Diarra, Kibwana Shomari, Fiston Kalala Mayele, Musonda, Yannick Bangala Litombo wana kazi ngumu ya kufanya ya kuhakikisha katika uwanja wa Benjamin Mkapa wanaondoka na ushindi mnene ama mzito ili kujihakikishia kwenda kufanya vema katika mchezo wa pili kule nchini Algeria. Kila laheri timu ya Dar es Salaam Young African, kila laheri Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Dar es Salaam Young African, Kuala Lumpur Malaysia.